What are the final documents a buyer should have at the end of land sale? So wakati shamba mtu inapofika that umenunua shamba, hizi ni ndizo document unafaa kuwa nazo. Kwanza unafaa kuwa na land search. Land search tulisema una conduct land search mara ya kwanza mnapopatana na mwenye anauza shamba, wakati huo hujaekelea deposit yoyote, alafu unamuuliza shamba iko kwa jina ya nani, yako, ya anko yako ama ya guka yako. Unamwambia toa ID card. Akitoa ID card anakuonyesha ndio shamba iko kwa jina yangu. Kama iko kwa grandfather yake, mnamwambia ni namba yangu iko hapa. Wakati mtaweza kufanya succession ama kubadilisha jina ikuwe yako, anza kuniuzia wakati huo. The second thing, land search tulisema zinaconductiwa mara tatu, ile time mmepatana. Sasa maybe mnaweza take 2 to 3 months wakati mnafanya due diligence. Wakati ile siku before transact, confirm shamba umefanya land search tena, alafu wakati title deed inatokea kwa jina yako, fanya tena. So hiyo ni land search tatu. Pia kuwa na sales agreement. Sales agreement tulisema inadraftiwa aje? Una indicate which account, account ya wewe mwenye unauza kama financial literacy class 101, na unalipa ile account imeandikwa kwa title deed. Otherwise hivyo ndivyo tuna avoid that party ya that unakuwa kwa sales agreement mlitransact na Moses Wetangula, kumbe unalipanga pay bill ya William Ruto, na kumbe mnaongeanga na Japeth Koome. Kuconfuse, ku avoid hiyo mambo yote. So tulikuwa tunasema what is the final documents a buyer should have at the end of the sales. Land search tatu. Then anafaa kuwa na nini? Anafaa kuwa na beacon certificate. Beacon certificate imeconfirm that all the survey processes zimeinvolviwa kutoka spouse consent, measurement ya beacons na kila kitu ziko accurate. Pia na confirm beacons demarcation zao kwenye zimewekwa ni the same na kwenye Ministry of Lands digital records iko. So sasa inamaanisha search tatu, ana beacon certificate, after beacon certificate ana sales agreement, alafu ana evidence yenye na support sales agreement. So kama alilipa zile receipt alikuwa analipa kutoka bank A to bank B, tumesema unalipa tu kwa account yenye inasoma hiyo title deed, hiyo ndio hiyo, ama in an exception. Na the other video nilitengeneza watu hawakushika exception, na sasa nasema kitu tofauti, scenario tofauti ni unaweza pata ni land property seller akuje akwambie genuinely hizi shamba ilikuanga eka 5.